Watu watatu kati ya watano waliokuwa katika gari ndogo aina ya Cresta wamefariki kwa ajali ya gari iliyotokea majira ya usiku wa kuamkia leo eneo la Meserani Duka Bovu wilayani Monduli mkoani Arusha. Taarifa za awali zinaeleza kuwa ajali hiyo imehusisha gari aina ya canter tipper iliyoungana na gari ndogo aina ya Cresta, huku chanzo cha ajali hiyo kikitajwa kuwa ni mwendokasi. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hiyo, majeruhi wengine wawili walikuwa katika hali mbaya baada ya kutolewa kwenye gari na kuwahishwa hospitali ya Jeshi TMA kwa huduma ya zaidi. Tayari Jeshi la Polisi limeendelea na taratibu za kuhifadhi miili ya marehemu hao kwa ajili ya utambuzi zaidi wa ndugu na marafiki. Tumeendelea kushuhudia ajali mbalimbali zinazoendelea kutokea hapa Tanzania na chanzo kikiwa ni mwendokasi. Tumeweza kushuhudia ajali ya wanakwaya, tumeweza kushuhudia ajali iliyompoteza msanii nguli Maunda Zorro, lakini pia chanzo kikitajwa ni mwendokasi barabarani. Sasa sijajua madereva wanavyokuwa wanaendesha gari huwa wanafikiria nini au huwa wanaendesha vipi gari mpaka kiasi kwamba wanapata ajali, na wanajua kabisa sehemu kama hizo huwa ni hatari. Kwa mfano hii ajali iliyotokea Meserani, hilo eneo tunalijua kabisa ni eneo fulani ambalo sio salama sana kwa madereva, haswa wakati wa usiku. Na hapa napitia baadhi ya komenti za wadau wa Instagram. Huyo anaitwa DJ Lo anasema hilo eneo ni hatari sana, watu wengi wanapoteza maisha. Anaitwa Forever anasema lile eneo limekaa kimchongo sana isee, kwanza linashawishi kufungua turbo, alafu ubaya zaidi ukiwa unatoka Monduli na unaenda Monduli wote mbele hamuoni, so ni rahisi sana kupigana vikumbi. Nahisi ni ajali ya nne toka nimefika Arusha naishuhudia hiyo kipande, na inaua watu zaidi ya wawili na ni eneo la pili kwenye ajali hiyo. Huyu anaitwa Maganga anasema nawasihi ndugu, tuendeshe magari kwa mwendo wa kawaida, yani mdogo mdogo, haina faida kukimbiza magari maana hakuna ushindani unless uko kwenye mashindano. Magari yanaua sana jamani, usipokufa unapata ulemavu wa kudumu na kushindwa kuhudumia familia na wewe mwenyewe kwa tegemezi. Huyu anaitwa Atosha anasema Mungu anusuru majeruhi wawe wazima, Mungu azilaze mahala pema peponi roho za marehemu. Unaitwa Kamera Gulio anasema kila siku ajali, viongozi wako bize wanaramba dali. Unaitwa Ismail anasema madereva wawe makini na kutokwenda spidi sana. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau wa Instagram kuhusiana na hiyo ajali iliyotokea pale jijini Arusha, na hilo eneo tunalitambua wengi kwa wakazi wa Arusha ni eneo baya zaidi kuliko maeneo yote yale. Kwa vipi kwa wewe mdau wetu wa Ink Media, kwa hizi ajali ambazo zinaendelea kutokea unashauri nini? Tumie maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Instagram Ink Media TZ, TikTok Ink Media TZ, YouTube channel Ink Media TZ, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata update zetu mbalimbali.